Kuna wase wenye wameamua kukaa kutubody shame leo since hatuna mwili, but we are here, we will survive.
Hizo ni propaganda. Hizo ni propaganda. Anyway guys, welcome to today's show.
Hello guys, kama kawaida, kama hi. Wow. Wallahi, kila siku naanzanga na wow, wow. As in, you know,
Wow moments everywhere.
yeah, like hata nimeshindwa niseme nini. Hello guys, welcome to today's show. Woof. Just an amazing feeling. Tunapenda hii maeneo. We love the place, we love the journey, we love everything. Na as you can see, kuna wase wenye wameamua kukaa kutubody shame leo since hatuna mwili. But we are here, we will survive. In the eyes of the enemies, we will survive, we will prosper. Hata mkuje shirtless, tutaperform bwana. Iko nini?
Uzuri wa henga walisema kitambi na mimba zote wa mbidi yako. Sasa wewe jiulize nini ufanye?
Sasa hata sina hiyo kitambi.
Maanake hujakatazwa. Si ndio nakuuliza mbidi yako sasa. Ni nini hujafanya? Nini umekatazwa?
Wamama kidogo nimepunguza. Ndio maana naona wamama wanakubeba hapa nje. Lazima uende gym ndio uwainue juu chini juu chini. Ya bwana Jeremy.
Defamation. I do not deal with wamama, please.
Wamamas, wacha niseme wamamas, mamas, them babies.
Hizo ni propaganda. Hizo ni propaganda. Anyway guys, welcome to today's show. We want to speak about our expectations, and we are going to speak about family expectations today.
Yeah.
So a very quick question I'm going to pose to Species. Do you feel like you have lived up to your family's expectations?
First of all, ni weird. Family expectation na mi, first of all, wacha nianzie tu hapo.
Ama,
I haven't lived to my family expectation one, genuinely because I didn't have my family. Like, that's a sad thing to me. My family didn't have an expectation from me.
okay. What do you mean they did not have an expectations? Kwani wali give up?
Ndio maana nikushow ni kitu serious. I think mzae wangu ndio ikifika expectation na nini, yeye ndio alikuwa frontline, but ali give up na mimi nikiwa I think class 3.
What happened, bro? What happened that they gave up?
I don't know. Hiyo ni story yenye tukihave nayo conversation. I think we will just have a conversation on it. Juu ni kitu heavy na ni serious, but it didn't.
Around? Does it have something to do with grades?
Not necessarily grades.
Oh, kwa hivyo tuko safe. Grades ziko sawa.
Grades pia a while back, let's say ni class 3. Juu nakushow ni msee mwenye ali give up nikiwa class 3.
Ndo nashangaa if they can do that as early.
So class 3 sikukuwa hivyo msee wa book nini nini per se, but I'll give up to ile mimi naweza nikasema nimekuwa tu kwa streets peke yangu.
Okay.
Yeah, and on your side, do you feel like uko mahali ama
Not really. Not really. I don't think we can live to the expectations familia zetu, but we can try.
familia? Okay. Anyway, before hata tuende further, kuna expectation yenye familia yako ilikuwa imeweka.
Tuseme, yeah. Yeah.
Now let's start there. Juu for me, I didn't have that expectation ya family. Juu if it was there,
Okay. Then it was not like, it was not clear.
haikukuwa clear juu nilisurpass. Actually, funny story, mi nilikuwanga the opposite. You see venye paro yako anaweza kuambia nataka A ama nataka B kwa hii nyumba. Na mi ilikuwa ni opposite. Mzee wangu alikuwa ananiambia utatuletea D kwa hii nyumba.
Walikuwa under ni, oh.
Ooh.
Oh, washa, oh, like they've already
No, yeah, not necessarily my mom. Juu my mom hakukuwa that nini into education sana. My dad, juu my dad alienda shule fiti, alienda St. Joseph's Kitale. So yeye ndio alikuwa in charge.
Okay, so, oh, alikuwa na
Mwenye alikuwa na hiyo, kulikuwa na expectation, ilikuwa ni bro yangu ndio walikuwa wameweka expectation kwake. Yeye naye ilikuwa clear akiwa young. But for me, trust you me, mi nilikuwa naenda na flow. Wallahi. So hiyo swali ni, did your family put expectation on you?
Pretty much. Growing up, I think to personally nimekuwa na hiyo expectation, like I felt like there's a whole huge load juu yangu yenye nafaa kubeba.
They did not define it in terms of we want you to be so and so, ama we want this and this from you, lakini like they were so clear, like, hey, tumekupeleka shule kwa sababu tunataka ufanye 1 2 3, ama so that in future you can be able to do this and this.
So, A, B, C.
Babangu sana sana alikuwa yupenda kusema, mimi nafanya kazi yangu, nalipa fee, wa kusoma asome, na mwenye hataki kusoma asikuje kunisumbua baadaye. So there was that expectation like
No, do you feel that expectation rather?
Ndo najaribu I'm building up to that because one of the expectation ya mzazi wetu ni that they expect after they've done their part, baadaye utakuja uweze kujisimamia. So at least hiyo ndo maana nimesema we've tried, at least hiyo ya kujisimamia and being independent we have. But then kuna zile expectations zingine tu zenye huwa wameziset on us. Ama sijajibu swali lako vizuri? Naona kidogo bado uko na
Haujajibu juu na nini, niko in that thought ya by you paying my school fees doesn't mean you're expecting something. That's hiyo ni juu school fees ni basic need.
Hey, bro, I'm coming from a military home. There is nothing that is basic to me.
You see, actually for them they put it that way.
Everything is, yeah.
Venye umesema military na relate na wewe juu mi pia niko same same background.
You see now. Eh.
Yeah, but sasa unaona hiyo baseline ya umelipa fee, okay, umelipa fee, amelipa fee shule yenye ulikuwa unataka kuenda.
Yeah, for me, siwezi lalamika.
Unaona, yeah, now sasa the moment inakuwa ni I've played my part, ni juu I have paid school fees for the school that you wanted, so you go there and do you see now hiyo for him to pay for you now, hiyo ni expectation.
Yeah. That is expectation number one tayari.
Like, yeah, but for me, unaona kama for me, paro yangu alikuwa ananiambia like nimelipa school fees.
Yes.
At the end of the day niliscore marks ya kunipeleka shule yenye nilikuwa nataka na yenye inafanya better, but you didn't give me that opportunity to go there.
Yeah.
You here saying that you expect me to do ABC, yet you are paying school fees for the wrong school that I didn't want.
Okay.
Juu me I wanted like kwenda national school, ilikuwa ni St. Joseph's Kitale, na nilipata marks ya kunipeleka huko.
Yeah.
Then so if you come and say like nimelipa school fees, now ndo maana nilikuwa nasema expectation na pia inafaa tuweke hiyo line juu wewe kulipa school fees, mimi najua nikiwa paro lazima nitalipa school fees.
Okay.
I know military wako na hiyo aji ya si must nini nini, but
The fact that wamelipa school fees, okay, growing up I don't think kwanza nilikuwa na hiyo option ya this is a school I want. That is number one.
walai.
Because primary school basically nilipelekwa na mzazi, and then from there now it's your marks ndo zina determine kwenye unaenda.
Determine.
So our parents, regardless of hii ndo shule yenye unataka ama huku ndo hautaki, yenye imepatikana, they expect you to go with the flow, they expect you to adapt. Ndo hizo expectations sasa, irregardless hii ni shule yenye unataka ama is this school aligned to what I want to do. Unaona kama sahii like it's hata wanafunzi they're like so clear, they want to align themselves na shule zenye wako so sure like hii itanipea kenye nataka.
Yeah, nataka.
I want to do business, I want to learn in business, or I want to become a big businessman or so, Strathmore, KCA, unaona?
Yeah.
Like I'll align myself, like nitakuwa na nini. Lakini kitambo expectation ya mzazi ilikuwa soma uende university, soma uende tu university irregardless. Kuna ule mtu sahii ni mzuri kwa vitu za mkono na nini nini, so ako like, mimi if I get a polytechnic then I'm good. But kwa mzazi ako like, hapana, polytechnic, I've not paid for you fees uende polytechnic. Ushaona? Hizo ndo expectations zenye wazazi wetu huwa nazo kwetu. Little do they understand that times have changed, vitu zimechange hata kwa wanafunzi wa siku hizi, like they want different stuff.
And the good thing about wase wayoung wenye wana grow saizi, wako na access to kila kitu, so it's easy for them to convince the parent, I want this because hii ndio outcome, naona.
Of course it could be easy to raise your case na mzazi, but then it could also prove difficult to convince because of their expectations. Unaona, like that is what we are trying to bring to their attention today.
Kuna expectations zao na kuna reality ya mtoto yenye anataka kufanya.
Juu unaona venye unasema hizo vitu mbili, let's say for example hiyo story na school fees, like amesema nimelipa school fees, mwenye anataka kusoma kama utaki.
Asome.
So for you, paying school fees ndio key as a parent, but for me I know and isi ile pressure ya ati unaweka paro yako into that space yenye haezi fit, ana struggle ndio afit kufanya ABC. No, I'm talking ile place yenye unajua paro yako anaweza kaa.
Or wako na means.
They can.
Ile tu hawajataka.
Yeah, and then not necessarily that una depend on their means. Venye tu umeongelea story na marks, you have the marks. I have the marks kuenda national school and I have the marks to go to this other school. Mbona usinilipie hii national school so that ukikuja uniambie I have paid school fees, the rest is up to me. So nipeleke hiyo space and then now that's your expectation, you have done it, and then sasa mi uniache ni na the rest. Juu I find it, for me kwanza, I really found it unfair that nilinyimwa those places zenye nilikuwa niko willing sana kugo and nilikuwa na that marks.
Kwenda.
Now hiyo ndio the most disturbing part. Nilikuwa na hiyo marks, si ati tulikuwa tunaenda tuhongane, and wase wenye walikuwa na marks hata below walienda hizo places, mimi ndio sikuenda.
Even worse. Yeah.
So ilikuwa ni inani disturb, like uko in that position and then you have that expectation, why don't you deliver my part ya mi nataka hii shule fika?
Like, I think pia upbringing ya wazazi wetu, it plays a bigger part, or it actually plays a role in how they perceive vitu kama hizi. Because growing up utamsikia kama ye sasa, I feel your pain, I feel your pain point, but try telling that to any parent sahi, atakuwa like, "Oh, so ni shule ndo ilikuwa shida? Unajua sisi time yetu tulikuwa," unaona, like that is their upbringing now. They always bring that up.
Yeah, but do you know the funny part about you, the upbringing? My father mwenyewe alienda kwa shule fiti, alienda St. Anthony's Boys Kitale. Now that's a national school. Now actually venye tu unasema our time we used to, nilikuwa zile za if you used to na ulienda this beautiful school, so nipeleke hiyo yenye now staki yenye mi nilikuwa nataka, nataka hii yako. Unaona venye tu unasema like tulikuwa tuna
Yeah. Anyway, acha tusifocus sana, let us not
anyway, family expectation, tusijifunge na kwa shule.
tusijifunge sana kwa a specific school, or rather ikifika ni shule, nilikuwa expectations za wazazi wetu sana sana inakuanga like if you after performing, like utatoka primary utaenda secondary, utatoka high school utaenda university, after university utapata kazi, you'll be okay.
Perform. Yeah. Na secondary, uende university.
But is that really the reality on the ground?
Yeah, no.
It is not.
Yeah, and actually now that we are mature, venye umesema hiyo point ya expectation ya mzazi na you, now for you, do you feel expectation ya mzazi ime lead up to penye uko, positive or negative in a way?
Yeah. Let me be fair to my parents. Sitaki kuwatoa rangi because they actually did the very best. As much as they, niseme nini? Yes, imesaidia kufika kwenye nimekuwa. Or rather, right now, if they see me seated here, they'll be like, "Okay, this is not what we had envisioned for him."
Vision, yeah.
Or rather, this is not a normal occurrence for them. Wako like, "Okay, umetoka university, umekuja." They don't understand the dynamics around all this.
Dynamics around,
They're like, "Ah, hapana. We expect you to be seated behind a desk somewhere in an office, doing a white collar job." No. Hizo ndo expectations za wazazi wetu.
yeah, expectation
To some point, I met the expectations because yes, I've worked behind a desk. I've worked behind a white collar, still currently doing a white collar job.
job, yeah.
But is it what I really want? Hiyo ndo kitu yenye wazazi wetu sahii wanafaa kuelewa, like as much as utanikanyagia to a point, I will do it because I'm under your roof, but nikipata ile freedom ya kufanya what I can, ile siku nitakuwa independent ya ku-explore and do what I trust you me, I will go for what I want.
Inania kuelewa kabisa.
And that is what is happening sahi. Na expectations mingi za wazazi wetu zimeanza kukua divergent because of that, because they all expected after school we are all going to be working in offices, you're all going to be managers.
No, now point.
Yeah.
You haven't actually answered my you haven't fully answered my question. Do you feel it may play a role to you being here, and which role has it played?
I feel it may play a role because for them being strict na the education system na nini nini, you've been able to get the basics. Basics ya kwanza ni umeweza kugather knowledge. Just by the formality are you going through the system 844, as much as tumeibash and all that, huwezi compare mtu mwenye amepitia 844 to its completion and somebody who maybe life happened na ika break down katikati.
Happen.
Mwenye amego through the full cycle ako at a better place, yeah, even just surviving in this economy. No, though not see, not necessarily, but inakupeanga ile upper hand.
Not necessarily, yeah, but uko na A, B, C.
Kitu ya kwanza inaweza kupea ni papers. You have papers. Sahii jobs mingi huku nje, they're not entry level jobs are not really keen on experience, but do you have the right papers for you to even start doing that? Unaona? So I think by me following what they really expected from me, imenishape even as a discipline. Umepata knowledge, umepata hata ile kufikiria like you want to do your own thing. You're now self cautious ama uko even more aware just because uli trust the process na ukaifata
Aware. Ah, that's interesting.
kiplani.
Plan, yeah.
Yeah,
For me, I feel my side ni independent.
totally different.
Totally, totally different. Juu since I like naisema tu na upper hand, like ali give up. Mse anashangaa anasema nini, but sadly ni ukweli, ali give up. Education wise and his expectations za life reality, ah, I won't lie, mi nilikuwa tunaenda na flow. But now sasa kitu yenyewe ilifanya ni nikaanza sasa kutafuta, okay, ni nini, juu ukiwa myoung vitu nyingi hauelewi.
Oh, it prompted you to do stuff.
Yeah, so ilikuwa inanifanya nifikirie ni nini ninaweza nikafanya nimconvince niko ni nini naweza nikafanya. So nikaanza kuangalia wase wenye wana perform better, wase wenye wako, but by doing that nilikuwa na find place yenye mimi naweza nikafit.
Better, yeah, it pushed you.
Kumbuka mzazi hayuko kwa hii picture. As much as na try kumimpress, I'm trying to kufit.
Eh, yuko kwa hiyo picture. Yeah.
Now venye tuli grow up sasa, high school to campus, now hiyo sasa ni hadi ni for me ni choices zenye nilimake peke yangu. Hakuna mse mwenye alikuja akasema kuna hii course ya teaching, kuna hii course ya law, nini nini, pick one. No. For me, like hizi vitu zote hadi hapa penye niko, hakuna ile back check ya ati paro ame.
Oh, hizi vitu zote ulijiscoutia.
Like you make choice and you just pray and hope it backfire. And that's
Makofi. That is very inspirational, bro.
yeah, and that's why tuko hapa, juu mi niko hapa like genuinely sina hiyo. Ndio maana nilikuwa nasema as much as at times expectation ya mzazi hiyo to mess, but ikiwa hapo as at early age hiyo motivate juu imagine you in primary na already paro amekusetia hiyo expectation.
Yeah, it motivates you to get to where you want to.
No, for you as a person, like as much as uko na vitu zako, uko na una aia pia nini ya mzae, juu ye ndio ana pay the bill, so pia anakupea hiyo lean so that at the end of the day ukipata nini yako, uko na plan A na B somehow, juu uko na your personal plan but uko na plan ya paro ukisonga.
The bills, yeah. As future parents, I think we need to move away from setting expectations za watoto wetu and rather wait for them to maybe like come of age, or rather just observe them. Unajua mtoto unaweza observe from a very young age, and also kids like to take up what we do. So I feel ni more prudent tukihave conversation na mtoto, or rather umobserve uone ni nini anapenda, and then you can start creating a platform for them on that ground, other than ile mtoto amezaliwa just because mi daktari, si ndio?
Yeah, mtoto lazima akuwe daktari.
Daktari wangu lazima awe daktari, au sio? Kwa hivyo yani from the very onset wewe umeanza kumintroduce kwa na labda hata akili yake iko kwingine, kwa art, iko kwa nini, na hizo ndo vitu zenye our parents Hawaja embrace to date.
Nini? Yeah, and not necessarily all the parents. Juu they are, kuna wase wenye umesoma nao kampo hadi uko zile za oh my manze, mi ukaa hadi niko zile za kai.
Yeah, exactly. People went after their dreams. Like hazikuwa tu stories zenye mlikuwa mnapiga, like they actually actualized on them.
Yeah, 100%, yeah. Paro alimpea full hadi akam back up extra mile, like, hii shule i work for you, do you look for another? Which one do you have in mind?
Yeah.
Now while we are talking about expectation, kuna hiyo point yenye ishaifika paro yako aka align na what you want?
Recently, imagine recently, yes.
Ah.
Because when we actually did our first episode, guess who was among the list ya watu nilitumia? My dad.
Kisikia tunaongelea stori za wamama.
Now, and it was a very, I think it was a very weird topic. Like si kitu yenye like ungekuwa like so open to like kushare na mzazi and all that. But I was so much into the moment, like yeah, finally like nimeweza kuachieve kitu yenye like nimekuwa nikitaka kufanya for the very longest time.
Time.
So alikuwa like among the people mwenye alikuwa hapo, so nilikuwa like, ah, fuck it, acha tu nimtumie alafu nione response yake. You know what he said after nimtumie? Alikuwa like, "Oh, nice. Oh, so umeanza kitu," like kitu kama hiyo, like, "Oh, I'm also going to share it na marafiki zangu and nini nini."
Ah, tu hapa, nini nini nini
I was like, wow, finally like amekuja ku align na kitu yenye nilikuwa nataka, 'cause previously, which I remember, he alijiredeem, because previously actually I wanted to become a pilot.
na kitu yenye unataka ku
That's why mara mingi hata kwa show utasikia, "Ah, I've been your pilot, Jeremy," nini. We had a clash kubwa sana na mzee juu ya hiyo. Like I really wanted, like after my first form 4, I really wanted to do piloting, but then for some reason we had a confrontation, mi na yeye, on the same, it didn't materialize.
Is it because of funding or not necessarily? Do you feel it's funding juu pilot?
No, not necessarily funding. I think kwake back then ilikuwa the aspect that I wouldn't have to go to the uni, because ningeenda tu flying school.
Oh, na military lazima uingie university.
Unaona? And then kwake ilikuwa like university is the threshold of making it. You need to go to the university, unaona? So hapo ndio clash yetu ilianzia na yeye, but finally it feels good that I'm embraced that this is actually what I want to do, because it's either I'm singing in high school, it's either I was reading news time ya parade na nini nini.
Ah.
So like art has been calling me. Ni ile tu I've always tried to fulfill their dreams first before anything else. So yeah.
Yeah, that's a good feeling. For me, I won't lie. I don't know. I don't know. My sister ndio mwenye huwa ananishow. Unajua una paraka na unajua mzee wako anakuwa amekupenda nini nini, niko zile za na sija hata ile shedi ile ya venye tu maparuo wana hide ya umeng'ara na kwambia, unaenda wapi?
Or like hujaisikia like directly from them.
Uko na pesa, unaona?
Yeah.
Even that indirectly. No, so while yangu imekuwa ni it's me, my mom actually amekuwa hapo in terms of, let's say, emotional support, juu yeye, I won't lie, ajui nini nini ABC in regards to zenye nafanya.
Oh, yeah.
Mse mwenye hadi for me nilikuwa na expect juu yeye ndio pale amesoma sana ni my dad, but unfortunately ama fortunately, I think ashaini watch kwa Hulabaloo. Ni story tu pia nilipewa juu niko huku, wao wako home.
Yeah.
So ndio madha ananiambia mzee wako alikuwa na kwa screen kwa zile za haya umeanza kuonekana kwa screen nini nini nini. But apart from hiyo, never like expectation na nini nini nini. Though as tunamalizia historia ya expectation, I feel tutairudia tena now.
It's actually a wider scope because today we focused ourselves on education.
Yeah,
Kuna vitu kama marriage, relationships and all that, yeah.
education mostly, marriage, nini nini nini, yeah, tutairudia. Do you feel at times expectation ya paro ina come in a positive aspect as much as it doesn't make sense to you?
It does, because there are times unajua mzazi hujua mtoto wake. Kuna time mzazi anakuangalia na kuanalyze and they know the strengths za mtoto wake and wanajua tu akikuachilia inaweza kuwa amekufanyia disservice. So as much as anakudictatia what to do and what, at the end una find out that, oh, it actually worked out. It's for the best. I actually have a career at hand. Na ni juu ya nini? Ni juu mzazi alikuwa amekukanyagia and all that, like akakuguide and all that na vitu kama hizo. Sana sana hiyo ina work for kids who fall in the platform yenye mzazi yako.
Seme kama Mkuru na Mumbus.
Mkuru na nini? Mumbus.
Ushaona?
Yeah.
Like akona the perfect Alignment, the perfect example.
alignment. Actually nikaa ako na lesson extra shule na ya paro
Na akifika pale nyumbani, like yeye anajua, like career wise, like I know this is what I want to do.
To do.
Na anajua like ako na 100% support ya mzazi.
From the parent by that
Yeah. So at times alignment ya mzazi inasaidia. It helps a lot.
Kwa paro, yeah, like if your parent na uko na opportunity ya kuplay a big, like you, definitely you have a role to play, but uko na hiyo extra opportunity.
You have.
Let's say you have funds, you have resources, you know people. I think our traditional parent walikuwa wanatu, I don't know the word, like venye walikuwa wanatreatiwa, sijui nikawa walikuwa wanataka to experience vitu zenye walikuwa wana experience. But if you have that role, play it in a positive way so that ina impact mtoi in a good way. Umeona, like do you feel like kuna mse mwenye umefika na yeye uko na kampo, amemaliza 4 years, then ako zile za hizi papers zilikuwa za mzazi, mi naenda kufanya? Like as a parent, why should you waste that money rather than just aligning with
Exactly. Create a platform for them mapema. Imagine hii time yote yenye ametumia shule and all that.
shule na
By the time anamaliza hizo 4 years, maybe angekuwa na a startup already that will have maybe blown up by the time sasa yeye mwenyewe ndo anaanza kuchase vitu zake, unaona? Like this is something that ingekuwa ime blow up even from an earlier on stage.
imeblow.
But anyway, venye tumesema tu, we'll revisit this topic. I feel like there is a lot that we need to
Yeah, tutaenda deeper ndio to unveil the demons. Unaona kama mimi hapa expectation sina, mi nilikuwa ndege, wildlife, walai. Funny enough, hiyo tu ni story tutaongelea juu iko tu na story yangu ya high school venye mi nilikuwa na cruise.
yeah, like it's a
It's either you make it or you don't, choice is until nikakuwa aware. Now hiyo ndio kitu yenye the important thing yenye nilipata hapo ni I started being aware at an early age kwa kitu yenye nataka na kitu naweza nikafanya na possibility.
yenye itawa. Yeah.
Yeah.
So as we wind up, we'd like to speak to all parents out there. We know we are probably younger than you guys, and you're probably wondering what is this young guy trying to tell me? And anajaribu kuni advice nini? But we're just trying to be the voice of your children out here. We're trying to speak on behalf of your kids. This is actually what they want to tell you. Ni vile tu hawezi kuambia, but as a parent,
Ona hiyo nguvu na hata si tunaongea juu hatuko kwenyu.
of course, na pia ni juu hatuwaambii directly, unaona? So it at least becomes easier to do that. But basically what we are trying to communicate to our parents today is that move beyond your expectations, work with the reality ya mtoto, analyze your kid, know their strengths and kila kitu, and start at an early age by creating a platform for them.
Yeah. And yeah.
Create for them a platform wakiwa very young.
Yeah.
Now by the time they are even your age na nini nini, washaacha kuandikwa kazi na yani ni watu wanaweza jisimamia. Wewe pia unaishi maisha ama utafurahi kama mzazi ukiwekwa vizuri, una shida una nini. I'm pretty sure that is the dream ya kila mzazi. So
Yeah. For me ni as a parent, just play your role. Like not forcing what you want, but play that role. It matters. Play that role inasaidia sana, especially as we grow. We need that role. It just plays a vital role. Na upcoming parents, tafadhali, tuko new generation, mambo ya traditional pelekeni huko nyuma. Tuko na resources, tuko na kila kitu. Anza as early as possible.
yeah. Do not subject your kid to the same treatment.
No, yeah.
We actually supposed to do better. So let's focus on that.
Exactly.
So anyway, guys, that was our time. So thank you so much. Do not forget to subscribe and share. Share, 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 share as much as you can. We are dependent on your support. So thank you very much. I've been your host, or rather I've been your pilot for the day, Jeremy Biria.
As usual, the boy is rare. You know why? Because I'm species. Yeah, expect nothing less. Thank you for everything. Thank you for everyone who is watching. Thank you. Thank you guys. Thank you for the support, host wetu. Amazing place hapa. Manze, if you want this place, we nitafute. I know a guy who knows a guy.
We know someone who knows someone.
Yeah, we know someone who knows someone.
We know people in high places.
Tapata equipment. Anyway, thank you for joining us. Till next time, kama kawaida, kama dawa.
Yeah.
Ciao.